Ndani ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsalia kwa wingi kabisa ndani ya usiku huu wa Ijumaa, ambapo yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka kukithirisha kumsalia yeye ndani ya usiku wa Ijumaa pamoja na mchana wake. Kwa hivyo alhamdulillah, mashaka zetu baada ya kuliona hili wakachukua ada ya kutuwekea kwamba siku ya Alhamis ni siku ambayo inatumika katika pirka kama hizi za kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu mbalimbali wanafanya hafla kama hizi na wahudhuriaji wanakuwa ni wengi kabisa. Na kwa nini watu wasikusanyike na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna sababu ya kufanya hivyo, lazima wafanye hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad wallahi uko juu ya tabia zilizotukufu kabisa, tabia njema adhim. Sasa sisi tunachobakia kukifanya ni kuendeleza tu kumsifu yeye, pamoja na kwamba ameshaanza kusifiwa na Bwana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye huyu ndiyo sababu ya kuokoka kwetu sisi na kuthibiti kwetu sisi tukawa tumethibiti katika dini ya Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye huyu ndiyo sababu ya kutulizana na kupata amani dunia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ndiye aliyekuja akauleta ustaarabu duniani baada ya kuwa watu wanaishi katika hali mbaya na hali nzito kabisa, hali ambazo zinakuwa ni hali nzito kutokana na maumbile ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaelezwa katika sira namna dunia ilivyokuwa kabla ya kupelekwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hao Waarabu walikuwa na hali gani kabla ya Uislamu? Hali yao ilikuwa ni ugomvi na vita na kukatana na kugombana, ni hivi. Tayib, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa, akakuwa mpaka akafikia miaka 40. Baada ya kufikia miaka 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Sayyidina Jibril ende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshushie wahi. Sayyidina Jibril kama alivyo sifa yake, kama walivyo malaika wengine, na yeye ni mmoja kati ya hao, kwamba wao hutekeleza yale ambayo wameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akalitekeleza hilo, akashuka kuja kumpa wahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali ikenda ikatokezea kutokezea mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja sasa akaanza kulingania umma na kuwaita watu kwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwaita watu kwenye kuthibiti katika ustaarabu na kuthibiti katika haki na kuthibiti katika maisha na hali ambayo inakwenda sambamba na maumbile ya kibinadamu. Akalingania, akalifanya hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23. Ndani ya miaka 23 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake anawalingania watu kuwaweka katika hali na katika mstari ambao unatakikana uwe. Miaka 23 hii, miaka 13 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita watu kwenye tauhidi, na miaka 10 iliyobakia akawachambulia chambulia na kuwafafanulia masala ya furui. Miaka 13. Tayib, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaendelea kulingania kwake. Sasa akaanza kuelekea katika hatua nyingine mbalimbali. Akaanza sasa kuagiza wanazuoni wale maswahaba ambao Nenda mahala fulani. Miongoni mwa hao ni sahaba mtukufu kabisa Muadh ibn Jabal. Akamwagiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu aelekee pande za Yemen, Hadramaut. Kule pande za Yemen Bwana Muadh ibn Jabal akapelekwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ende akawalinganie watu awalete katika Uislamu. Bali si kulingania tu, vile vile pia alipelekwa kule awe pia ni mwenye kutoa hukumu kutokana na masala mbalimbali yanayozuka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Muadh ibn Jabal, ewe Muadh, utakapokwenda kule, utakapotaka kutoa hukumu kwanza utatoaje hukumu? Akasema nitarudi nitatizama katika Qur'ani. Ukikosa ikiwa hamna katika Qur'ani utafanya nini? Nitatizama katika hadithi, maneno yako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikosa nitajitahidi. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua na akamwambia jitahidi na atapatia. Akapata pale kuomba dua na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa na maneno mengine mengi ambayo ni mashuhuri. Tayib, Muadh ibn Jabal akafunga safari ile kuelekea katika miji ya Yemen. Akaenda kule Yemen akalingania na akafanya dawa kubwa kabisa na ikapatikana athari kubwa kabisa. Muadh ibn Jabal sasa yuko Yemen, kafunza aliyowafunza wengi. Safari ya dawa ikaendelea, wakatoka waliotoka mapote kwa mapote, wakatiririka na kumiminika sasa katika visiwa vya Afrika ya Mashariki. Wanakuja zao sasa katika visiwa vya Afrika ya Mashariki, wakaivamia Afrika ya Mashariki, wakaanza kueneza Uislamu na kuieneza dini na kueneza mafundisho ambayo yametoka kwa Muadh ibn Jabal, ambapo Muadh yeye kachukua mafundisho yale kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wale wa Yemen wakaanza kutiririka na kueneza dini katika pande za Afrika Mashariki. Lakini pia vile vile hawakuwa mbali na hawakuwa nyuma watu wa pande za Afrika Mashariki, na wao pia wakatoka huku pande za huku wakaelekea kule kwenda kuchota vilivyopo kule vingi tu. Ukifuatilia historia utaikuta Afrika ya Mashariki kwamba nyingi ya elimu yake asili yake ni katika visiwa vya Yemen. Tayeb. Wanazuoni kadha wa kadha wakasoma miongoni mwa nchi mbalimbali za Afrika Mashariki ambazo zilipata neema ya kupata wanazuoni ambao wana elimu iliyokuwa na asili kutoka kule maeneo ya Yemen, ni nchi kubwa kabisa, nchi tukufu, nchi ya Zanzibar.
Sallu ala nabi.
Zanzibar ikawa ni miongoni mwa nchi ambazo zimeupokea Uislamu na zikaufanyia kazi Uislamu na maisha yao Zanzibar ikayaweka maisha yao, wale watu wa Zanzibar wakayaweka maisha yao katika misingi ya Uislamu, ikadhihiri athari ile ya Uislamu mpaka Afrika ya Mashariki ikawa haiwezi kuzungumzwa kwa sifa ya elimu ya dini isipokuwa Zanzibar itatajwa. Wanazuoni kadha wa kadha wakaweka athari mbalimbali mpaka ikafikia hali masala yanashika pande mbalimbali, yanatoka masala kule yanakuja yanaletwa hapa ndani ya visiwa vya Zanzibar. Wakatengeneza lakabu waliotengeneza. Miongoni mwa hao wapo waliojiita Zanzibar kwamba ni kitovu cha dini, kitovu cha elimu, na ni miongoni mwa hao wapo waliokuja wakaiita Zanzibar kwamba ni Maka ndogo. Yote kwa nini? Kwa sababu ya athari ya uchamungu na akhlaqi na tabia na ushikamanaji wa dini wa wale wanazuoni ambao walikuwepo katika visiwa kama hivi. Zanzibar ikaendelea kumeremeta kwa sifa ya elimu miaka na miaka, lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, safari hii ilipoanza mbali kwamba Bwana Mtume.
Kusema kwamba yale yote yaliyopita hayakuwa chochote kabisa. Angalia hii nubdha tu katika historia ya Zanzibar. Sasa wanazuoni hawa ulinganiaji wao ulikuwaje? Walilingania vipi? Na wao walikuwa na mafundisho gani? Na wao walikuwa na athari gani mpaka Zanzibar ikawa imefikia katika hali iliyokuwa imefikia huko zamani? Mwenyezi Mungu aturudishe katika hali kama hizo. Walilinganiaje? Walichokifanya ni kulingania kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania. Waliwajenga watu katika misingi ya tauhidi, misingi ya imani, wakawa hawa watu wamethibiti katika mafundisho ambayo ni sahihi na katika itikadi na tauhidi ambazo ni sahihi kabisa kwa mujibu wa itikadi ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Wanazuoni kadha wa kadha wengi, kina Sheikh Hassan bin Amir, kina Sheikh Abu Bakri Abdurrahman bin Abi Bakr Sumait, kina Sheikh Khamisi bin Haji, kina Sheikh Habib bin Ali, kina Sheikh Musa bin Makungu, mashekhe kadha wa kadha. Hawa ndio waliokuja wakaacha athari, ikaonekana Zanzibar kwamba ni nchi yenye hadhi. Tayib. Sasa vijikundi vilivyokuja vikazuka kuanzia miaka 1980, vijikundi hivi vikavamia na vikachukua wale wanazuoni vikawafanya kama ni matambara hivi, vikawakanyaga na wakasema hawa si lolote, hawa walikuwa ni watu wa bid'a, hawa hakuna lolote walikuwa wakifanya, hawa ni bid'a basi na uzushi tu. Ikawa wao sasa ndio watambuzi na wajuzi zaidi, lakini wakaanza kukatakata matawi, mambo kadha wa kadha, mambo ya maulidi, mambo ya khidma, mambo ya talqini, mambo ya kusindikiza jeneza kwa kauli ya la ilaha illa Allah na mengine mengi, wakayapiga vita. Lakini haya yote haya si tatizo, haya ni matawi, ni matawi. Lakini fitna yao iliyokuwa zaidi, baada ya kuyakatakata matawi haya, wakavamia sasa katika shina, wakaja katika lile shina la tauhidi, nalo sasa wanalikuchakucha, wanataka kuling'oa. Tayib, wanazuoni wetu walifundisha tauhidi ambayo ni sahihi, tauhidi ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inaenda sambamba na zile aya ambazo ni muhkama, laisa kamithlihi shay. Wakatokeza waliotokeza, baadhi yao wakaanza kuwafunika funika watu macho na kuwakataza kataza baadhi ya mambo, msisome ilmu ya tauhidi, msifanye hivi, msifanye hivi. Wakiwakataza huku wanawavisha, wanajivisha koti na kuwavisha wale watu koti na kuwafunika macho kwa kizibo cha kuwaambia kwamba huku eti ni kumpekua Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivi unampekua Mwenyezi Mungu, msifanye hivi. Kisha kuja usisikia hivi ndio hivi ndio hivi tu, hivi usiseme hivi na hivi. Wakiwa wanatumia zile aya mutashabi kuwakanganya wale watu wenye maarifa madogo katika dini, kuwafahamisha kwamba aya hizi zikishakuja ndio hivyo zilivyokuja, hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Sasa na mtu mwenye maarifa madogo maskini kuchukua vile vile, japo kama ile dhahiri yake si muradi, lakini ndo kashaamishwa, kashaambiwa imekuja hivyo ndio hivyo hivyo, wakaanza kwenda kinyume na mafundisho ya wanazuoni. Wangapi wanathubutu kusema kwamba aya mutashabihi zilipokuja zichukuliwe hivyo hivyo tu, imekuja imethibitishia, imetuhumisha kwamba Mwenyezi Mungu ana mahala, ndo basi tuchukue hivyo hivyo. Hili si sahihi. Na kigezo chao eti kwamba wanazuoni hawakufafanua, hawakusema, hawakuzungumzia, jambo ambalo si kweli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhibiti katika kuwalingania watu katika tauhidi miaka 13. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba kina Sayyidina Ali karramallahu wajha wamekuja baada yake wakalingania watu na wao hivyo hivyo katika tauhidi ndani ya miaka mingi sana. Miongoni mwa swala hilo, swala la kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ambayo yafaa kusifiwa nayo, nayo ni kuwepo kwake Mwenyezi Mungu ambapo hakufanani na viumbe.
Mwenyezi Mungu amrehemu, amefariki juzi tu, ametoa usia wake. Ndani ya usia wake kazungumzia swala hili na akaeleza mapito mawili ya wanazuoni katika kuzizungumzia aya mutashabi, kwamba aya hizi zinatafsiriwa kwa tafsiri ya kufafanuliwa hasa kwamba kilichokusudiwa ni nini. Ar-Rahman ala al-arshi istawa, kilichokusudiwa ni nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu arshi ameiteza nguvu. Waambiwe watu kwa nini? Kwa sababu kumezuka watu ambao wanawaambia watu tafsiri ambazo zipo kinyume na hizi. Sasa ili kuwaokoa watu waambiwe tafsiri iliyo sahihi ni ipi, vinginevyo aya hizi huachwa hazitafsiriwi, lakini pamoja na kutakaswa Mwenyezi Mungu, sio kama baadhi ya watu wanavyosema kwamba Ar-Rahman ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu anasema kakaa juu ya arshi, lakini tena usitake kakaa vipi? Hakujatajwa kukaa hapo, Mwenyezi Mungu anasema stawa. Sasa kuwalaghai watu kama alivyosema kule Mwenyezi Mungu katika aya wao wanatufanya hivi nini? Ibtighaa alfitna, kutaka kuwafitini watu wenye maarifa madogo katika dini, watumbukize katika fitna. Sasa aya hizi zinatafsiriwa na miongoni mwa hao ni huyu Imamu Abu Hanifa ambaye nilikuwa namzungumzia hapa. Yeye ametafsiri na akaelezea aya hii katika kitabu chake cha Al-Wasiya, akasema wanuqiru bi anna Allah ta'ala 'ala al-'arshi istawa min ghairi ihtiyajin ilayhi wa istiqra'un alayhi. Wanuqiru bi anna Allah ta'ala 'ala al-'arshi istawa min ghairi ihtiyajin min ghairi an takuna lahu hajatun wa istiqrarun alayhi wa huwa hafidhu al-'arshi wa ghayru al-'arsh wa huwa hafidhu al-'arshi wa ghayru al-'arsh min ghairi ihtiyaj falau kana muhtajan lama qadara ala ijadi al-'alami wa tadbirihi kalmakhluqin. Kisha akasema walau kana muhtajan ila al-julusi wal qarar fa qabla khalqi al-'arshi aina kana Allah. Imamu Abu Hanifa alikuwa akizungumzia aya Ar-Rahman ala al-'arshi istawa, na akaifafanua na kueleza maana iliyo sahihi inayokusudiwa hapa ni nini. Lengo ni nini? Kutaka kuwatanabahisha watu wasije wakafitinika. Sasa na hivi ndivyo walivyopita wanazuoni wetu wa Zanzibar. Mfano huyu hapa aliyesherehesha kitabu hichi cha Irshadul Muslimin, As-Sayyid Abu Bakri bin Abdullah bin Abdurrahman bin Sumait Al-Alawi, amezikwa pale Malindi. Huyu katika kitabu hichi alichokiita Al-Tiryaqu Nafi' min al-Ama, ameelezea humu na akafafanua suala zima la aya mutashabi kwamba mtu azitafsiri, azifahamu vipi na azibebe vipi. Kafafanua humu baada ya kuona tayari watu wamekuwa wakizungumzia zungumzia zile hadithi na zile aya ambazo wanazichukua kwa matakwa yao, vile wanapotaka wao, wanapotaka kumthibitishia Mwenyezi Mungu wao, kile wanachotaka kumthibitishia wanakichukua na kukieleza kwa vile wanapotaka wao. Imamu huyu As-Sayyid Ahmad bin Abi Ahmad bin Abdullah bin Abi Bakr bin Sumait akafafanua akaelezea, kazikwa pale Madina. Hii ndo athari ya Zanzibar ilivyokuwa. Akafafanua humu na akasema kwamba yatakikana mtu zile aya za mutashabi zisichukuliwe kwa ile dhahiri yake kwamba zimekuja hivi basi ni vile vile tu, bali patafutwe muradi wake kwa makusudio yake, na kama mtu hakutaja makusudio yake basi asite pale pale na aseme Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua muradi wake, na hapo asitafsiri chochote, sio kama wanavyowalaghai baadhi ya watu wengi kabisa. Lakini mwingine huyu hapa Sheikh Hassan bin Amir. Sheikh Hassan bin Amir ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa kabisa wa Zanzibar. Wao na wao walikuwa na mafundisho makubwa na wakawafundisha watu tauhidi na imani iliyo sahihi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na viumbe vyake. Katika sifa ya kuwepo wakathibitisha na kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni maujudu bila makani. Katika kitabu hichi ametaja na kuonesha sehemu zaidi ya moja kabisa. Kwa hivyo watukufu wa Islam, hizi ndo athari na ndiyo mafundisho ya wanazuoni wetu. Lakini leo baadhi ya watu wanakuwa wanawaficha ficha watu baadhi ya mambo, mpaka imekuwa somo la tauhidi linaonekana kwamba ni somo geni, na baadhi wanahisi kwamba kusoma Yote zaidi katika zama zetu tulizo nazo, zama ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja katika hadithi akasema hivi: sataftariku ummati ala 73 firqa, utagawika umma wangu juu ya makundi 73, kulluhum fi nnar, makundi yote haya 73 yatakwenda motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja, wa hiya aljamaa, nalo kundi hilo ni aljamaa, yani ahlus sunnah wal jamaa. Na ahlus sunnah wal jamaa ndio hawa maswahaba hawa wanazuoni waliopita hapa, akiwemo huyu Sheikh Asad bin Amir, ameeleza huko katika kitabu cha Ahlus Sunna, katika kitabu chake cha Al-Wasilatu Raja, Wasilatu Raja, ameeleza panapotaja Ahlus Sunna panakusudiwa nani? Akasema idha utila Ahlus Sunna, ili inapoashiriwa neno hili Ahlus Sunna wal Jamaa, falmuradu bihi, basi makusudiwa kwa hawa Ahlus Sunna wal Jamaa al-Ash'ari wal Maturidiyya, ni al-Ash'ari na al-Maturidiyya, ambapo sisi ndio mafundisho yetu haya. Huyu hapa Imamu Sheikh Habib bin Ali bin Kogo anasema hapa katika wasia wake aliyouandika tarehe 13 mwezi wa 4 2018, ameanza hapa kwa kusema maneno, akasema mimi ni Habibu Ali Kogo, Sunni Ash'ari Shafi'i, Ash'ari Shafi'i. Haya ni mafundisho yetu na imani zetu ndio hizi, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila ya mahala wala upande, na huku wala si kupepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Imamu Malik ana maneno ambayo nitayamalizia, anasema yastahilu ala nabii an yuallima ummatahu alistinja wa lam yuallimhum at-tauhid wa lam yuallimhum tauhid. Na mara nyingine Sheikh aliwahi kutokeza kwamba walam yuallimhum sifati rabbihim, ni jambo ambalo ni muhali kwa manabii, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha umma wake kustanji, halafu asiwafundishe tauhidi, asiwafundishe sifa za Mola wao. Ni jambo ambalo ni muhali, lazima tukawafundisha sifa za Mola wao, na miongoni mwa sifa za Mola wetu ni hii kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na viumbe vyake, hafanani na chochote. Kwa hivyo watukufu Waislamu, tujitahidini kuthibiti katika imani iliyo sahihi na tujitahidini